Karibu Dhahabu ya Kijani, karibu Dhahabu ya Kijani. Hapa ndo tunapopata elimu kama hizi ambazo siku zote huwa nawaambia kwamba ni elimu ambazo ni za muhimu sana. Wanasema ni elimu za muhimu sana kwa sababu ndo sehemu ambapo tuna enjoy kuhusu investment of agriculture, lakini pia tunasema kijani yoyote ile ni dhahabu. Sababu kijani yoyote ile, mmea wote wa kijani una faida kubwa sana. Sasa nimekutana na mmoja wetu akawa anasema kwamba yeye ni mkulima wa mboga mboga, kwamba analima lakini kwa nini mboga hazinenepi? Kumbuka sana kwa kilimo cha mfanyabiashara, mboga zinapokuwa zinanenepa ndio sehemu ambapo unaweza ukapata faida kubwa. Hebu chukulia kwamba umelima mboga mboga, yani tuseme mchicha. Mchicha umeulima ukanenepa, si ndio? Kwa badala ya kufanya kwenye fungu moja, badala ya kuweka mashina 10 unaweka tu matano mawili. Kwa unaona hao faida inaongezeka sana. Sasa yeye swali lake ilikuwa ni kwamba mimi nalima mboga mboga za majani ila hazinenepi, nifanyeje? Nizingatie nini kibiashara? Mimi nalima mboga mboga za majani nifanyeje? Yaani yeye lengo lake zinenepe, na zikishanenepa ndo angalau anaweza katengeneza faida kubwa ambayo sasa baada ya kuweka majani 11 kwenye fungu anaweka majani matatu, manne, matano, si zimenenepa? He. Sasa sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini mambo ambayo unaweza kuyafanya ili mboga zako ziweze kunenepa. Unajua kwenye mboga kuna root, nani kuna kitu tunakiita rutuba. Unapopanda mboga mboga zote zile sehemu yoyote ile, hakikisha ile sehemu unayopanda kuna nini? Kuna rutuba, yaani rutuba inayoendana na kitu unachokipima, kitu unachokilima, wewe vinaendana. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, hakikisha chagua mbegu bora zinazofaa eneo husika. Yaani kuna watu nakuta mbegu alilima mwaka huu, mwaka kesho anaenda kuipurua anarudisha ile ile. Chagua mbegu bora. Kama ni ya asili, lima ya asili. Kama ni ya kisasa, lima ya kisasa, lakini pata misingi yake. Mbegu bora. Sana sana mbegu za kisasa sasa hivi ndio zinaleta matokeo makubwa. Kwa hiyo lima mbegu bora. Ndio. Lakini kitu cha pili, kitu cha tatu, andaa udongo wenye nini? Wenye rutuba, ambao sasa unakuwa na mifereji ya maji, yaani mmea upate maji kwa wakati. Sasa hauwezi ukawa unamwagilizia kwa kutumia ndoo, kwa kutumia nini. Tumia ile irrigation ya kusambaza nini mifereji. Kama una kipato cha kuweza kusema kwamba niweke zile bomba, tumia hata mifereji. Ikifika tu muda wa kumwagilizia unafungulia tu mifereji, ile mizizi itakuwa inachukua, kwa sababu tunakuwa umefanya matuta madogo madogo, maji yanapita katikati ya mifereji, mizizi ya mboga mboga zile zitakuwa inachukua hivyo. Kitu cha nne, hakikisha unatumia samadi iliyooza vizuri au mboji kabla ya nini, kabla ya kupanda. Unaweza ukatumia samadi ya wanyama, kwa mfano kama ng'ombe, mbuzi, iliyooza sana kabla nini ya kupanda, kwa sababu kama haijaoza sana ikaja kuoza umepanda, ni dhahiri kwamba ile samadi itaunguza nini mbegu. Kwa hakikisha kwamba inakuwa imeoza, imetengeneza nani manyua ile imetulia pale, baadaye unaenda unapanda. Hayo yapo kwenye maandalizi ya shamba katika wakati wa mwanzo. Hata kwenye tumbaku tunafanya hivyo, tunaandaa mapema ili mizizi inapokuwa inasambaa inakuwa na aeration nzuri, lakini pia inakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuchota nutrients mbalimbali kutoka sehemu. Yaani hayo yapo kwenye maandalizi ya shamba, kisha natumia samadi nzuri. Lakini kitu cha tano ni tumia mbolea au tia mbolea kwa wakati, lakini kwa vipimo sahihi ambavyo umeelekezwa kulingana na matumizi ya ile mboga mboga. Yaani ukiambiwa kwamba tumia grams fulani, tumia hizo hizo. Ukiambiwa kwamba tumia kipimo fulani, tumia Kipimo hicho hicho, pasipo kusema kwamba oh, natumia kipimo mimi kwa sababu ni mzoefu, kwa sababu ni mtu gani. No, tumia kipimo ambacho umeelekezwa. Umeona, tumia kipimo ambacho umeelekezwa. Lakini pia mwagilia kwa wakati na mwagilia kwa ratiba, yaani mmea usikose maji, lakini pia usipate maji mengi. Yaani mwagilia kwa wakati, usisababishe mmea ukakosa maji, lakini pia mmea usipate maji mengi. Sana sana hiyo tunapenda kukadiria kwamba unamwagilia mchana na jioni, no, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ule muda wa mchana unaacha mmea unaweza kutengeneza chakula kupitia photosynthesis, unawacha kwa muda ule unajitengenezea nini chakula. Baadaye usiku unaenda kukihudumia kwa kumwagilizia, ili usiku uweze kutumia kile chakula vizuri sasa ilichotengeneza. Hey. Lakini pia kitu kingine cha kufanya, dhibiti wadudu na wagonjwa mapema. Hata kwenye tumbaku watu tunafanya hivyo. Huwezi ukamwacha mdudu, kwa mfano kama kiwavi, panzi, hao wadudu wanashambulia mboga, sababu mboga mboga tuna kutoka kwenye majani. Unaona, kama tumbaku tu, hata tumbaku tunaangalia nini majani hivyo. Kuhakikisha unadhibiti wadudu mapema, na yani wadudu sana sana ndio wanaleta magonjwa. Kuhakikisha unawadhibiti wadudu wasiweze kusababisha magonjwa. Lakini hata kama ukiona mmea wako unaumwa magonjwa fulani, usiutelekeze, uhudumie. Kama ukishindikana, basi ung'oe ili usiweze kuambukiza mimea mingine ambayo ipo karibu. Lakini kitu kingine, palilia mara kwa mara na kwa wakati. Usiache magugu yaweze kuvamia. Magugu yale ni competitors, tunaziita weeds. Sasa mwisho wa siku magugu yanakuwa yanapambana sana, yanakuwa yanapambana sana na ile mbegu mboga ambayo umeipanda. Kumbuka mboga mboga nyingi sana tunazozipanda ni teketeke, hata tumbaku ni teketeke. Haya ma Chinese ma mchicha ni zote ni teketeke. Teketeke ni kile kitu ambacho ni unaweza ukakivunja kwa wakati wote, ukikunja tu kinavunjika. Sasa hakikisha unachotakiwa kufanya wewe unapalilia mara kwa mara, yaani usije ukaruhusu mmea ukaanza kukompiti na majani au zile weeds ambazo sasa ni changamoto kwa ule mmea kuweza kupata hewa ya kujinafasi. Lakini kitu kingine panda kwa nafasi sahihi. Umeambiwa kwamba mmea baada ya mmea ni sentimita 5, sentimita 10, sentimita 20. Usipande kienyeji. Wanaokuambia hivyo ni wataalamu, wana maana mmea uweze kuwa na nafasi ya kujinafasi, yani uweze kujinafasi. Kwa hiyo kama mmea fulani, mfano kama kwenye tumbaku huwa tunatumia sentimita 50, mmea katikati ya mmea A hadi mmea B tunatumia sentimita 50. Lakini pia unaweza ukaangalia kwenye nini, kwenye mimea mingine, kwa mfano kama mchicha wanatumia sentimita 10, sentimita sana sana 10, 5, 8. Lakini vile vile vuna kwa wakati unaofaa ili uweze kuuza kwa ubora. Hii vuna kwa wakati unaofaa, usivune mazao ambayo hayajakomaa, lakini usivune mazao ambayo yamekomaa sana. Yaani vuna kwa wakati. Na kwa una mboga mboga ndiko hivyo hivyo, usivune mboga mboga ambayo imekomaa. Ni macho yananisumbua hapa. Usivune mboga mboga ambayo imekomaa sana, kwa sababu hata ukiipeleka sokoni hautapata kile ambacho unakitaka. Lakini pia usivune mboga mboga ambayo haijakomaa. Ukivuna mboga mboga ambayo haijakomaa pia itakuletea faida ndogo, kwa sababu haitakuwa na ujazo ule uliotaka. Lakini kitu kingine, tafuta soko kabla ya kuvuna ili uweze kuuza kitu kilicho bora. Yaani mfano, kabla hujaenda kuvuna unatakiwa utafute nini? Soko. Sasa ukishatafuta soko baadaye ukaenda kuuza, inakuwa ni vizuri sana, kwa sababu umeshatafuta soko, umeenda kuuza, inakuwa ni kitu ambacho ni sensible, kitu kinaeleweka. Umetafuta soko, umeenda kuuza, kuliko kwenda kuvuna Ndo unaenda kutafuta soko, utapata soko ambalo sio la uhakika. Kwa bahati mbaya hautaweza kufikia malengo yako. Lakini vitu vingine vya kuacha, acha mambo yafuatayo: acha kutumia mbegu za ambazo sio bora, lakini pia acha kutokumwagilia kwa wakati. Acha kutumia mbolea ambayo haifai, lakini pia acha kupanda vibaya, lakini pia acha kuwekeza magugu kwenye shamba, lakini pia acha yaani kutokufuatilia wadudu na magonjwa, lakini pia angalia mavuno yanaendaje, lakini pia pima pH ya udongo ambao unaenda kupanda, lakini angalia yani una rekodi nini shamba, una rekodi shamba, matumizi yake na mapato. Ni hilo tu kwa yule ambaye ulikuwa umeulizia kwamba kwa nini mimi ninapanda mbegu lakini mbegu ile mboga mboga yangu hainenepi. Unaweza ukareview kwenye hicho kitu uweze ukifanyia kazi. Fuatia hiyo vitu 10 ambavyo nimekuelekeza hapo, vitakusaidia sana. Hiyo vitu 10 ambavyo nimekuelekeza hapo vitakusaidia sana na hutojutia sana. Karibu sana. Ehe, karibu sana. I'm sick. That's why you see what I just do in this moment. I'm sick. So welcome to this YouTube channel. Education is here.